Ni vitu gani hutakiwi kumficha mtoto wa kike kwa zama hizi za teknolojia ambayo imekuwa?
Kivaa nguo mpya kanajiangalia,
Anajiangalia.
Kanajiangalia.
kanaenda kwenye kioo. Kwa pale unatakiwa kuanza kumwambia umependeza.
Kwa
Sasa akitambua kwamba mama na baba huwa wananiambia nimependeza,
Mzazi ni sahihi kumwambia haya mtoto wake mapema masuala haya, ama anatakiwa angalie muda sahihi?
utakuwa mkubwa, utatoka damu, ndo hedhi, utavunja ungo, lakini pia kwenye kifua chako patakuwa na mabadiliko.
Yeah.
Kwa akiona vichuchu vinaanza kutokea panamuwasha, ajue kwamba mama
Ndio.
Aliniambia.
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 Kwa zama hizi jamani, watoto wa kike wamekuwa ni watu wa kuchungwa sana na inabidi waambiwe kila kitu, si ndivyo?
Yes, yes.
Kwa kweli, si ndivyo Bibi Sungura?
Hakika.
Hautakiwi kumficha kitu chochote.
Hakika.
Sawa, karibu mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako cha TikTok, na hapa leo nipo na Priska Bonaventure, lakini mimi ni Neema Kayugwa na tupo na mgeni wetu ni Bibi Sungura ambaye yeye kidogo ana vitu vingi vya kutuambia siku ya leo. Mada ya leo inasema kwamba ni vitu gani hutakiwi kumficha mtoto wa kike kwa zama hizi za teknolojia ambayo imekuwa. Ni vitu gani hivyo? Yuko hapa Bonaventure kama nilivyokuambia Priska, lakini yuko hapa Bibi Sungura ambaye tutachangiana mada hii na kukujuza zaidi hivyo vitu gani wataniambia hapa. Nikianza na mgeni leo nataka nimpendelee kidogo. Kwa unajua tuna watoto wa kike ambao wanaharibikiwa, wengine ni kutokana na malezi ambao hawajapewa, lakini vitu ambavyo wamefichwa na wazazi wao.
Yes.
Hasa mimi natamani kufahamu sasa hivi kwa zama hizi za teknolojia iliyokuwa, Bibi Sungura, mtoto wa kike hutakiwi kumficha vitu gani ili uweze kumsaidia mbeleni?
Mtoto wa kike ni vitu vingi ambavyo hutakiwi kumficha kwa sasa, sababu ukimficha ataenda akavitafuta, na akivipata vinaweza vikamletea madhara.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, mtoto wa kike umri, zamani ilikuwa umri miaka 10 mpaka 17 huko, lakini sasa hivi umri uko yani miaka 7
Ndio.
Saba.
7 unatakiwa kuongea naye kwa habari ya mtoto wa kike, kwa sababu watoto wengi wa kike unakuta miaka 9 anakuambia umevunja ungo.
Ndio. Ndio, ndio. Yes.
Ambacho sio kitu cha kawaida kwa zamani. Kwa hiyo ukichelewa ukisema mpaka afike ile stage ndio nimwambie, unakuwa umeshachelewa
Ndio.
Umechelewa.
kabisa yani. Kwa hiyo unatakiwa cha kwanza kabisa kumueleza mtoto wa kike, yani wewe ni mtoto wangu mimi wa kike, naambia kabisa unaanza kuwa mdada.
Dada, yes.
Yaani ajue yeye ni mdada.
Ndio.
Kwa sababu mtoto wa kike kwanza akiwa tu na miaka ile 3 anaanza kujitambua kwamba nimependeza. Yaani ukianza kumwambia, kumjengea ile kwamba umependeza, kanajiangalia katoto ka kike, katoto kanajiangalia, kakivaa nguo mpya, kanajiangalia,
Umependeza.
Anajiangalia.
Kanajiangalia.
kanaenda kwenye kioo. Kwa pale unatakiwa kuanza kumwambia umependeza.
Kwa
Sasa akitambua kwamba mama na baba huwa wananiambia nimependeza, atajitahidi umri unavyoenda, atajitahidi kuwa msafi na kuvaa vizuri.
Kwa msafi.
Kwa hata mtu mwingine wa nje akija kumwambia akifika ule umri, yani ataona ni kitu cha kawaida. Kwamba mbona baba na mama walikuwa wananiambia toka nikiwa mdogo.
Toka nikiwa mdogo, kwa hiyo mambo ni ya kawaida.
Ehe. Lakini akifika ule umri karibia wa miezi 8 9, ndio unatakiwa umwambie mabadiliko kwenye mwili wake.
Sawa, Priska, kwako ikoje? Kwa sababu hapa tumesikia kwamba kumsifia na kumwambia kile kitu ambacho labda umependeza ili asiwe mgeni kuambiwa hivyo, lakini ameongelea kumwambia masuala mazima ya kuhusu usichana hivyo. Tuongelee kwa upande wako, hutakiwi kumficha vitu gani mtoto wa kike kwenye zama hizi za teknolojia?
Kwanza nashukuru Madam Neema. Yes, ni kitu ambacho naona kwamba ni vizuri sana wazazi wasio wanapenda kuwaficha mabinti zao. Nikichukulia mfano kwa wale ambao ndio kwanza wanakuwa. Unajua mara nyingi sana vitu vingi tunaangalia kwenye mitandao, na kwenye mitandao sifikiri kwamba vyote vinakuwa viko open.
Yes.
Tunakuwa kuna baadhi tumefichwa. Wale ukuaji wanatakiwa kupewa elimu, na hata wale ambao kama wakina sisi tunaotamani kuingia kwenye ndoa, tulitamani sana wazazi wawe wanajaribu kutueleza mkienda ndani unatakiwa kuwe hivi na hivi na hivi. Yaani ukiwa wazi kwa mtoto wako wa kike, nafikiri hata tukienda kule hatuwezi kuwaibisha wazazi.
Yeah.
Yes, nilitamani sana yani wanatupa elimu kwamba sijui kwamba huyu ni mkubwa labda ameshajua hiki na kumbe kuna vingine tunakuwa hatuvijui. Ila tukihisi kwamba tukiingia kwenye mitandao tunaweza tukajifunza kule. Unakuta hata wazazi wengi wanahisi kwamba binti yangu anajua, mbona anaenda sawa? Kumbe unakuta vingine hatujui, na mabinti wengine ni aibu kumfuata mama, Kuna hiki na hiki na hiki. Yes. Kwa hiyo nilitamani sana wazazi wawe wazi.
Wawe wazi.
Yes.
Wazazi natakiwa muwe wawazi kwa mabinti zenu, kwa sababu zama hizi vitu vingi vinatokea jamani.
Yes,
Kwenye masuala mazima ni nataka ile ya ukuaji, wameongelea hapa Bibi Sungura kwenye masuala ya hedhi. Mzazi ni sahihi kumwambia haya mtoto wake mapema masuala haya, ama anatakiwa angalie muda sahihi?
Hapana, yani mzazi kama mzazi wajibu wake ni mtoto kutoka yuko mdogo anaangalia kabisa umri fulani kwamba huyu mtoto wangu naanza kumueleza.
Ndio.
Mtoto anatakiwa ajue mapema kabla hata dalili hazijaja.
Ndio.
Amueleze kabisa kwamba wewe ni binti. Kwanza ajitambue yeye ni binti, kwa sababu kuna watoto sasa hivi wa kiume anaweza akaishi kama mwanamke na mwanamke anaweza akaishi kama mwanaume.
Ndio. Mwanaume,
Mwanaume.
Ndio hayo ambayo yapo kwenye mtandao.
yes.
Lakini ukishamjenga mtoto wako ukampa elimu kwamba yeye ni wa kike, ajitambue ni yeye ni wa kike, na unamwambia kabisa unampenda, na baba mwenyewe ni ruksa kumwambia mtoto wake wa kike, ninakupenda, wewe ni mzuri. Kwa maana hiyo sasa unaanza kumwambia mabadiliko. Baadaye kuna vitu vitatokea, utakuwa mkubwa. Anajiandaa kwamba kumbe itatokea, nitakuwa mkubwa. Vitu gani vitatokea? Utavunja ungo, utaona damu.
Yes.
Anakuwa anajua mapema. Kwa hiyo hata ile akijikata, anajua kabisa kwa ile nayo itatoka kama niliyojikata. Lakini ukimueleza kwamba ile itakayotoka ni ya ukubwa, ataweka tofauti na hii ya kujikata.
Ya kidogo. Yes.
Ehe, utakuwa mkubwa, utatoka damu, ndio hedhi, utavunja ungo. Lakini pia kwenye kifua chako patakuwa na mabadiliko.
Yeah.
Kwa akiona vichuchu vinaanza kutokea panamuwasha, ajue kwamba mama aliniambia.
Ndio. Aliniambia, yes.
Aliniambia ya.
Ehe, mwambia mwanangu, usiwe msiri, ukiona kuna mabadiliko yoyote uniambie.
Niambie.
Akwambia.
Kwa akiona kuna hicho kinatokea, lazima akwambie mama.
Yes.
Lakini ni wasihi wazazi, hebu tujenge urafiki na watoto.
Watoto wa kike haswa.
Ndio.
Yaani mtoto atakuwa muwazi iwapo utajenga urafiki
Urafiki.
Urafiki.
na mtoto wa kike,
Sawa.
Okay.
hata mtoto wa kiume. Ukiwa mbali na watoto wako, hautafaidika na matunda ya watoto wako.
Na utakuwa na muda mzuri wa kuambia hivi vitu.
Kabisa hutaweza, kwa sababu utawaambia tayari umeshachelewa. Walishaona kwenye mtandao. Sasa kama walipotoshwa, wewe umechelewa, huwezi ukawaambia kitu.
Kwako Priska, kuna yale masuala ya mahusiano. Je, ni sahihi pia kumwambia mapema mtoto masuala mazima ya mahusiano?
Yes, ni sahihi. Labda niseme umenikumbusha nyuma. Nafikiri mama yangu namshukuru kwamba alikuwa anapenda kukaa na sisi, mimi nina pacha wangu. Kwa hiyo alikuwa anapenda kutuambia kuhusu wanaume kwamba ukiwa na wanaume hivi kuna hiki na hiki kitatokea. Hasa nashukuru Mungu alikuwa pia akituambia vile, pia wanatupa na vitu ambavyo kutuogopesha.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ukifanya hivi utakuwa hivi. Kwa hiyo na mimi nikawa nachukulia okay, kumbe mwanaume nikienda naye hivi naweza kikatokea hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu mzazi alikuwa anajaribu kukaa na sisi kutueleza kwamba ikifika stage fulani wewe mwenyewe utajikuta yani bila kufundishwa vile vitu utafanya, kwa sababu hata ile stage inakuwa imefika. Lakini ukisema uvianze kabla ya stage, kuna vitu ambavyo vitakuharibia, utakosa hiki na hiki na hiki. Na wewe si nakipenda hichi kwenye maisha, naambia ndio, basi usifanye hivi na hivi.
Yeah. Kwenye masuala mazima ya elimu, elimu ina mambo mengi, elimu ya vitu vingi.
Yes.
Tumeongelea elimu ya hedhi, inatakiwa umwambie mtoto mapema kwamba ukiwa hivi na hivi kuna mabadiliko fulani.
Ndio. Yes.
Kwenye elimu labda ya masuala ya mazima ya mahusiano pia umeelezea.
Ndio.
Elimu zingine, je, mtoto naye anatakiwa afahamu ama tuna overdose?
Kitu ambacho labda niseme kuna baadhi ya kabila fulani huko bara, si ndivyo? Yes, yani kabila hizo ina maana kwamba akishaona binti ameshakuwa, yani anamfundisha vile vitu ambavyo sometimes naweza kusema kwamba unanisukuma niende, unanipa vile vitu ambavyo ni vizito na mimi natamani nivifanye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wazazi wengine wanakuwa wanatoa elimu kubwa ambayo hata akiangalia heji ya mtoto ni ndogo kiasi kwamba inampush mtoto ili aende akajaribu vile vitu. Kwa hiyo nilitamani sana elimu, tupewe elimu labda mfano kulingana na stage ambayo binti amefikia. Nafikiri hiyo itakuwa ni nzuri na atafanya vitu vizuri sana.
Vikubwa.
Yes, kwa sababu tukiangalia mtoto wengi sasa hivi tofauti na zamani. Zamani unakuta unafika hata miaka 18 alafu ndio unakuja kuvunja ungo. Yes. Sasa hivi miaka 9, miaka 12 Ukimwangalia unasema amekuwa ni mpaka mwenyewe unaweza ukashangaa. Sasa unakuta kuna baadhi ya kabila akishakuwa vile anampa vitu vikubwa ambavyo labda ni vitu ambavyo utafikiri anaingia ndani ya ndoa.
Yeah.
Kwa vile vinakuwa sio vizuri kumpa mtoto.
Tukienda kumalizia kwa upande wa Bibi Sungura hapa, natamani kufahamu hasara zipi ambazo watazipata watoto wa kike ambao watafichwa vitu fulani kwenye hizi zama, kwamba unamficha labda mabadiliko yake lakini kwenye masuala ya mahusiano, hasara zipi ambazo atazipata yeye binafsi pamoja na familia, kwa maana ya wazazi kwa ujumla.
Hasara ni kubwa ambazo wanaweza akapata binti pamoja na wazazi iwapo utamficha mtoto wako kwenye makuzi yake, ikiwemo akivunja ungo, usipomwambia kwamba akishirikiana na mwanaume akabeba mimba, hajui yeye, kwa sababu akivunja ungo atapendwa, lakini yeye binafsi atakuwa na hisia.
Ndiyo, yes. Yeah.
Kwa hiyo vitu hivyo unatakiwa umwambie, utakuwa unapendwa.
Kwa kumbe Bibi Sungura ukivunja ungo unakuwa unapendwa na wanaume.
Atapendwa, aambiwe atapendwa na wanaume, lakini pia yeye mwenyewe binafsi mwili wake utakuwa na hisia. Kwa hiyo inabidi umfundishe namna gani ya kudhibiti ile hisia. Hisia sio mbaya, lakini unatakiwa kudhibiti ile hisia.
Ndiyo.
Umpe na madhara kwamba utavunja ungo sawa, wanaume watakupenda sawa, utakuwa msafi sawa, utakuwa na matiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini huyo mwanaume ukijenga mahusiano naye utabeba mimba. Mbali ya mimba utapata magonjwa.
Ndiyo, ndiyo.
Hayo magonjwa unaweza ukapata magonjwa ambayo ni ya kudumu yakapelekea kifo.
Kifo, yes.
Lakini madhara mengine, kama alikuwa ni mwanafunzi, ukibeba mimba, si unaacha shule?
Unazaa.
Unaacha shule, sasa umefaidika nini? Kwa mzazi umechangia kumpa elimu mtoto ya kutosha.
Kwako Priska, madhara ambayo atapata mtoto pamoja na wazazi kama watamficha vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na yeye kwenye hizi zama za teknolojia.
Yes, madhara mengi kama ambavyo sijapishana hapa na Bibi Sungura, kupata mimba za utotoni.
Yeah.
Yes, anapata ujauzito akiwa anakatishwa ndoto zake ambazo alitamani azifikie. Na kitu kingine inamfanya pia mtoto anakuwa ana tabia, yani kukutambulisha wewe kama mama ni vibaya. Hiyo pia jamii inakuchukuliaje mzazi?
Yeah.
Kwamba mama hujamweka mtoto wako vizuri, hujampa elimu mpaka anafanya vile vitu ambavyo kila mtu akimuona anatazama huyu ni mama yake. Nafikiri hata sisi wenyewe tukifanya vitu vibaya hawasemagi baba, anasema ni mama.
Mama, yeah.
Yes. Kwa sisi hapa sasa hivi tunatamani tuwakilishe vizuri wazazi wetu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo elimu, madhara hivyo kama ujauzito na pia kumtambulisha mama vibaya kwenye jamii.
Wameongelea vitu vingi, lakini kwa kumalizia, mnawashauri nini tukianza na Bibi Sungura, wale wazazi ambao wanawaficha vitu vingi watoto wao?
Mimi nawashauri tu wawe karibu na watoto wao vizuri na wasiwafiche. Lakini pia wazazi tuwe karibu na watoto. Tunatafuta sana hela kwa watoto kuwapeleka kwenye shule ya magari ya njano, tunasahau malezi. Tunasahau malezi.
Magari ya njano.
Magari ya njano, anapanda gari la njano unatafuta hela, lakini unasahau malezi halisi ya kutoka kwa mzazi.
Malezi.
Ndio.
Asubuhi unaondoka unarudi usiku. Hujui mtoto ameenda shule, ameoga, amefanya nini, amelala, amekula, anacheza na nani, marafiki zake ni akina nani.
Ameoga, yes.
Yeah.
Haujui.
Haujui.
Ila wewe unatafuta tu pesa.
Pesa, yes.
Kwa kweli wazazi ni washauri hicho, tuwe karibu na watoto wetu.
Sawa, kwako Priska, uko mbali naye ama kuna cha kuongezea?
Mi cha kuongezea labda naweza kusema hivi. Kwanza, yani malezi mazuri kwenye familia mpaka yanakuwa kuna malezi mazuri ni matunda ambayo kati ya baba na mama.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo tunawashauri kwamba baba na mama wapendane. Upendo ukiwepo kwa baba na mama, basi hata sisi watoto tunaenda kupata malezi mazuri.
Yeah.
Kwamba tunafundishwa hiki na hiki. Nafikiri hata mama hawezi akaniacha mimi. Mama atakuwa karibu na mimi kama binti yake. Nafikiri hata baba atakuwa karibu na vijana wake, kwa sababu yeye ndo anaowaongoza.
Yeah.
Kila mmoja, kijana atamwakilisha baba na mimi nitamwakilisha mama.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi wetu mkishikamana, mkipendana, na sisi nafikiri tutapata malezi mazuri kutoka kwenu, tutawakilisha vizuri katika jamii.
Sawa, vitu vingi vimeongelewa, tumekujuza mambo mengi, vitu gani hutakiwi kumficha mtoto kwa wakati huu wa teknolojia, hasara ambazo utazipata wewe mzazi pamoja na mtoto, lakini faida ambazo mtoto akijitambua ataenda kuzipata.
Tulikuongezea kipindi hichi, mimi ni Neema Kayugwa, lakini Priska Bonaventure alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza vitu ambavyo hutakiwi kumficha mtoto, lakini pia tulikuwa na Bibi Sungura ambaye katujuza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Kama ukivunja ungo basi unapendwa na wanaume.
Naume.
Tunafika tamati na hii ilikuwa ni TikTok. Kama ilivyo kawaida, mada ambayo tuliongelea hapa ni vitu gani hutakiwi kumficha mtoto wa kike kwa zama hizi za teknolojia. Nyuma ya kamera alikuwa ni Diu.